Nchini Tanzania, matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi na kokeni yameathiri idadi kubwa ya watu, hususan vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa.
Kwa takwimu ya mpaka 2021, waathirika wa madawa ya kulevya wako 905,000, na mnaweza mkaona ni namba kubwa sana, na sisi tunaofanya nao kazi ni wachache. Hawa wote wanahitaji ajira, wanahitaji upendo ili waweze kujirudisha kwenye jamii. Ni watu kama mimi, ni kama wewe, sema tu wamepata athari za madawa ya kulevya.
Baadhi ya waraibu ukizungumza nao, kila mmoja atakuambia aliingia katika janga hilo bila kujua, baada ya kushawishiwa na watu wao wa karibu ama makundi rika yasiyo mema katika jamii.
Mimi ni driver pia na operate machine hizi excavator, wheel loader, yani operator pia naweza. Tulikuwa tuko na mradi mmoja ambao huo mradi tulipewa kipande fulani cha kutengeneza kulipea lami. Kwa hiyo kuna Wahindi fulani walikuja pale. Wale Wahindi ndio walikuwa ambao watoto wa mabosi wenye mashine zile. Umeona? Kwa hiyo mmojawapo alikuwa anatumia. Akanambia testi na wewe ni sasa. Wakati huo mimi ananiambia testi, sijui madhara yake kiukweli. Najua ni kama labda sigara tu na nini, sijui kama ina arosto au ina nini, unaona. Testi ni nzuri. Basi nikapiga kweli, akanipa pafu. Nikapiga pafu ya kwanza, nikapiga pafu ya pili. Nikajisikia yani niko kama na furaha, yani roho imetulia, yani niko, yani naona yani niko smart, yani niko vizuri, yani naona kama dunia yote ya kwangu. Mwisho wa siku ikaanza kuniingia pole pole kwenye damu. Pole pole ikaanza kuniingia. Nimekaa kama siku 4, siku ya 4 nikaamka mwili umechoka sana kama vile naumwa. Yaani ni dalili la kuumwa, kana nimeugua fulani. Nikamfuata hotelini, nikamwambia da, mimi leo nahisi kama naumwa sana. Inabidi niende hospitali. Akacheka akaniambia wewe haumwi. Nikamwambia kwa nini haumwi? Ngoja. Ngoja nikutengenezee ile kitu, ukipiga tu hiyo unarudi unakuwa smart.
Hii ni ishara kwamba bado tunalo jukumu kubwa la kuendelea kuielimisha jamii kuhusu hatari ya kutumia dawa za kulevya.
Kama mimi nilikuwa nimejiingiza kwenye swala la kuuza mwili wangu ili nipate pesa niende nikavute yale pale madawa.
Ifahamike kwamba madhara ya kutumia dawa za kulevya bado ni makubwa kuliko starehe ya muda mfupi ambayo utaipata ikiwa utashawishiwa na mtu yeyote kutumia dawa hizo. Hivyo basi usijaribu hata kidogo.
Jamii yote ambayo inayokuzunguka inakutenga. Cha pili, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakuamini. Cha tatu, hata kama una fani yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakupa ajira au akakupa kazi yoyote kwa sababu tu unatumia madawa ya kulevya. Kingine naweza nikasema pia ina madhara makubwa sana kiafya, kimwili. Umeona, kuna kitu kinaitwa arosto. Ndio maana unajikuta wengi wanaingia kwenye wizi, wanaingia kwenye mambo ya kijingajinga. Kama ni wanawake unajikuta wanajiuza kwa sababu tu akidhi ile hela, kwa sababu na yenyewe ina gharama kubwa, akidhi ile kipato cha haraka haraka kingi, ili aingie kujiuza au kuiba mtu aende kudaka keti, yani akachukue madawa ya kulevya ili apone, tunaita kupona. Umeona, kwa kweli ina changamoto nyingi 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 sana.
Kutokana na changamoto hizo, taasisi ya Naweza Tena ya jijini Mwanza imekuwa ikiwasaidia waraibu wa dawa za kulevya kuhakikisha wanapata dawa ya methadone na kuwapatia shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato kama vile kuosha magari kupitia mradi wa Milagro Car Wash ili kuwaondoa na utegemezi ambao wakati mwingine huwashawishi kuingia kwenye vitendo vya uhalifu ikiwemo ukabaji, ili mradi tu mkono uende kinywani.
Tunafanya Car Wash with Purpose yenye malengo ya kuwasaidia waathirika wa madawa ya kulevya. Tunawasaidiaje? Tunaamini kazi ya kuosha magari sio ajira ambayo inahitaji professionalism. Kwa hiyo tuliona hili tatizo ni kubwa kwenye jamii na jamii nyingi sana inawatenga watu ambao ni waathirika wa madawa ya kulevya. Tukaona namna ya kuwasaidia, kwanza wanachohitaji ni upendo na kuwaweka karibu na jamii. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha car wash ambao watakuja watafanya kazi ambayo itawasaidia kupata kipato ambacho ni rasmi. Lakini mpaka sasa tumeweza kuwafikia 30 tu ambao tuna access nao. Lakini hatumaanishi tunafanya nao kazi sisi peke yetu. Hii ni pamoja na kwa jamii, endapo kama watakuwa na kazi ambazo zisizo rasmi, Kwa mfano, wapishi wanaofanya kazi za catering wanaweza wakawa wanahitaji watu hata kuoshea vyombo. Wanaweza waka reach out kwetu na sisi tukawapatia wakafanya kazi japo wakapata kile kipato ambacho ni rasmi. Jamii kubwa imekuwa na mtazamo negative au hasi kuhusu hawa watu, kwamba ni watu hatarishi, lakini pia wanawachukulia kama ni wezi. Hawa watu wanachohitaji ni msaada wetu. Wanapohitaji chakula tuwape. Wanapokosa kile chakula, unakuta ndo wanaanza kufikiria namna gani ya kujipatia kipato kwa njia ambazo zisizo rasmi. Ni jukumu letu kuwachukua na kuwasaidia.
Jamii inakumbushwa kutowatenga waraibu wa dawa za kulevya na badala yake kuwasaidia kuondokana na changamoto zinazowakabili, kwani bado wanayo nafasi ya kuanza upya na kutimiza malengo na ndoto zao maishani.
Sisi kama jamii ndo tunazidi kuwatenga. Kwa hiyo nakuta changamoto nyingi, kunakuwa kuna vitendo vingi vya uvunjikaji wa amani kwa sababu ya namna sisi tunavyolichukulia hili tatizo. Tunalichukulia kama ni tatizo hatari sana, lakini mimi ningependa kuhakikishia sio tatizo hatari. Tukiweza kulikubali na kuwakubali hawa watu, ni tatizo ambalo linaweza kuisha kama tutawapa upendo. Tunaamini kila kitu kwenye nguvu ya upendo kinashinda. Hata sisi tunafanya nao kazi kwa upendo, kwa kuwaonyesha kwamba wao ni binadamu kama binadamu wengine na wanaweza kuacha madawa ya kulevya na kurudi kwenye jamii kama sisi wote.
Miongoni mwa mafunzo yanayotolewa kwa waraibu wa dawa za kulevya ni pamoja na jinsi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali kama vile HIV, uzazi salama pamoja na saikolojia.
Sofia aliwafundisha kuhusu afya ya uzazi na namna salama ambavyo wanaweza kukimbia ukatili wa kijinsia. Lakini pia Mwalimu Peter ni mtaalamu wa kisaikolojia. Tumeandaa hii semina mahususi kwa sababu tunaamini hawa watu wanapitia changamoto nyingi sana za ukatili. Na pia unaweza kukuta kutokana na utumiaji wa madawa ya kulevya wanakosa maamuzi sahihi ya namna gani wanaweza wakafanya ngono. Wengi ni wakubwa, wameanzia miaka 20 kwenda juu. Tunaamini wameshaanza kushiriki vitendo vya ngono. Kwa hiyo tunawapa elimu namna gani watajilinda na magonjwa, lakini pia wasifanyiwe ukatili wa kingono na kujitambua. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa hii semina, japo tuendelee kukumbushana nao. Maana mara nyingi tunawafanyia semina kama hizi na pia semina za kiroho. Tunaamini kidogo watu wakiwa na hofu ya Mungu itawasaidia na wao kutoka kwenye hichi. Kwa hiyo hii itakuwa ni mwendelezo wa semina nyingine ambazo zitakuwa zinakuja, kuendelea kukumbushana nao. Tunaamini vichwa vyetu vinahitaji kusikia vitu mara kwa mara ili tuweze kukabiliana navyo.
Tunafahamu kwamba waraibu wa madawa ya kulevya wapo katika mazingira hatari, wana hatari kubwa kulinganisha na makundi mengine kuweza kupata magonjwa ya ngono, mimba zisizotarajiwa, lakini pia kupata changamoto nyingi ambazo tunaziona katika jamii ikiwemo kuhisiwa kwamba ni wezi. Kwa hiyo nilikuwa hapa kuweza kwanza kuwajengea uwezo wa kujiamini, kuweza kuona kwamba wao wanaweza na wana vipaji vya kuweza kufanya vitu vingi sana. Kila mmoja aliweza kusema kipaji chake na kitu gani ambacho anapenda na anaweza kufanya nini kuweza kubadilisha kipaji chake, kutengeneza pesa au kujiendeleza pia kufikia ndoto yake.
Hatua hii ni miongoni mwa jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali wanaoshirikiana na serikali katika kuiokoa jamii na janga la dawa za kulevya hapa nchini.
Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kuingia kwenye madawa ya kulevya. Unapoteza kila kitu, unapoteza fikra yako yote ya maisha. Yaani kila kitu unapoteza ambacho ulichokuwa umekiwaza kinapotea, na unarudi kwenye hali ya kudharauliwa, ya kuwa kama mwehu fulani. Kwa hiyo nawashauri sana vijana wenzangu, madawa ya kulevya si, yani wasiingie, sipendelee, ni vitu vibaya sana, hatari kubwa sana.
Hii ni BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.